Ninawakumbusha viongozi na watumishi wote wa umma kwamba utatuzi wa kero za wananchi ni sehemu ya majukumu yao ya kila siku. Aidha, ziara za viongozi wa kitaifa ikiwemo ziara ya Waziri Mkuu sio mbadala wa kutoa huduma hizo kwa wananchi, na hivyo niendelee kuwasisitizia wizara, idara, sekretariati za mikoa, serikali za mitaa na mifumo yote iliyopo katika mamlaka za serikali za mitaa kuanzia ngazi ya kijiji, mitaa, waendelee kutoa huduma hizo ipasavyo bila kusubiri ziara za viongozi wakuu. Mheshimiwa Spika, zipo tetezi katika baadhi ya maeneo kwamba viongozi wapo kama wamepigwa ganzi, wanasubiri nini? PDF, mkeka, teuzi. Haya ni mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Kuwa ofisini na kusubiri teuzi ni mambo ya ajabu. Haya ni mambo ya ajabu ajabu tu. Niendelee kuwaelekeza, mmepewa dhamana na kwenye barua haujaandikiwa inaisha lini. Endelea na kazi. Na kwa kweli wale wanaosubiri PDF na wale wanaosubiri mkeka tutawatoa, lakini wale wanaofanya kazi wataendelea na kazi, kwa sababu tunataka wananchi wapate huduma zilizo bora. Kwa nielekeze taasisi zetu zinazofuatilia mienendo ya viongozi, tubainishieni wale wanaosubiri mkeka, wale wanaosubiri PDF, tuwatoe ili tuwaweke watu wanaotaka kufanya kazi. Hatutaki shughuli za ofisi za umma zisimame kwa sababu kuna watu wanasubiri uteuzi. Haya ni mambo ya ajabu. Hivi tungekuwa tunasubiri, wote tunajua kuna kifo, hivi tungekuwa tunasubiri kufa, kuna mtu angefanya kazi? Unasubirije uteuzi na una jukumu umepewa la kufanya? Nalisisitiza tena swala la teuzi, tena teuzi zinazofanyika kwa pleasure ya anayeteua zisisubiriwe. Usisubiri, tuendelee na kazi, watu waendelee na kazi. Tunataka watu wakimbie mchaka mchaka kuhudumia Watanzania, na wale ambao hawatasikiliza maelekezo haya kwa kweli watakuwa wameshajitambulisha kuwa wamechoka, hawastahili kuendelea kuwa maofisini. Viongozi na watendaji katika kila ngazi wasimamie na kutekeleza kikamilifu maagizo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na viongozi wa kitaifa, ikiwemo kutatua kero za wananchi, ikiwemo kuwasikiliza wananchi, ikiwemo kusimamia miradi ya maendeleo. Haya ni majukumu ya kila siku, na watenge siku za kusikiliza, watenge siku za kufuatilia miradi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Taasisi zote zinazotoa huduma watenge muda wa kutatua kero wananchi wanazozipata kupitia huduma wanazozitoa.